Unatuambia Kenya is a hustler country, ambaye unapitia juu na helikopta, ambaye unaenda na ile gari ya bei kali sana, na unataka tuamini wewe ni hustler. Kama kusema kweli, kiongozi wa hustler, ungekuwa kabisa unataka kusaidia maskini, kwanza ungeenda katika hiyo kanisa uulize wale watu walipoteza watoto wao, wakapoteza mali yao na nini, kwa maana those are the first hustler people, they are vulnerable people, hawana mbele, hawana nyuma. Hao ndio ungeanza kusaidia. Kitambo uende usaidie kijana ako na nduthi, kitambo uende usaidie huyo mama ameweka mboga zake sokoni, huyo ndio kwanza ungetangulia. Lakini walikufa na ukajua walikufa na kulikuwa vita ya uongozi, kulikuwa vita ya uchaguzi. Mtoto asiyefikia miaka 10 ama 12 ama 18 aliuawa kwa ajili alikataa kwenda kuchaguana, ama aliuawa kwa ajili alikataa hakuwa na vote, ama aliuawa kwa nini? Nyinyi nyote na sisi sote wa Kenya ambao tunataka kuwa hustler country, tujiulize, huyo mtoto damu yake ilimwagika kwa nini? Wengine hata hawakuwa wametoka kunyonya kwa matiti ya mama yao. Mtoto alikuwa anatolewa kwa mgongo, anatupwa motoni kwa ajili ya uchaguzi. Na sasa tunaambiwa we are hustlers, we are not hustlers. Alama ya hurubaro ni nini? Mungu anasema alama ya hurubaro ni alama ya utumwa.